Niliwaambia kuwa hii vita sio vile mnatarajia. Hii vita ya Israel na Iran itatapakaa. Sababu ile ambayo mimi nasema inatapakaa, kutapakaa kwake itatuletea njaa dunia mzima, kwa sababu juzi bunge la Iran imepitisha ya kwamba Iran ifunge Strait of Hormuz. Hapo ndio meli zote, tuseme karibu nusu ya mafuta ya dunia inapitia hapo, kwa sababu hiyo mafuta inatoka kwa mataifa ngapi? Karibu mataifa 8 hapo. Saudi Arabia inatoa mafuta inapitia hapo hapo. Alafu pia naye Kuwait inatoa mafuta yake inapitia hapo hapo. Mataifa karibu 8 za Kiarabu inatoa mafuta zinapitia pale. Na sasa hapo vile imefungwa kuanzia jana, meli zimeanza kuregeshwa. Na sasa itatuletea shida ambayo mafuta itapanda zaidi. Na kuendelea hivyo, wacha nikwambie, jana Iran ilipiga ile kambi ya jeshi ya Amerika pale nini Qatar. Sasa baada ya kupiga hiyo hapo, na itasema itapiga tena kambi zingine, na mkubwa yule mkubwa wa dini wa Iran amepigia mwenyewe Vladimir Putin akamwambia anahitaji msaada ya Russia. Na Russia ilikuwa imesha sign mkataba na Iran ya kivita na kila kitu. Sasa hapo automatic Russia itaingia kwa hiyo vita. Na bado kibiashara na vile hii vita inavyoendelea, China itaingia, Korea itaingia. Hii vita inaweza ikakuwa vita kuu ya tatu ya dunia kama Amerika haitatafuta jinsi ya kuongea hii maneno na kusuluhisha hii maneno. Na sasa Iran ikifanywa vita ienee hivyo, ni kwa sababu yeye anajua saa hii ako na silaha zingine kali sana. Jumatatu ambaye imepita hii, alirushia Israel bomu ambayo hiyo ikirushwa kutoka Iran juu hivi utaionea tu ikifika, kwa sababu bado Israel inafikiria. Wakati bomu imepiga ndio alarm sililia Israel atakuwa kuwa bomu imerushwa tayari kama imeshapiga. Sasa Iran imekuwa na silaha mingi sana, na hii vita tusiongelee kuhusu tu ati mambo ya nuclear bomb, sio hivyo. Juzi juzi Iran iliambia dunia kuwa imegundua rare minerals mingi Iran hata kuliko China duniani. Hizo rare minerals inapatikana China na saa hii inapatikana Iran. Ndio sababu Amerika na Israel wanataka, ukisikia mambo ya regime change, yani ile kutolewa ile utawala yenye iko iwekwe utawala ingine, wanataka waweke Iran utawala ambaye itaelewana nao, iwauzie hawa hiyo rare minerals, kwa sababu rare minerals kwa vitu zote kama ndege, silaha, hata radio, hata drones inategemea hiyo rare minerals ambayo saa hizi Iran walitangaza wamepata nyingi sana Iran. Sasa kama Iran itakuwa na hiyo, hata akiuza atauza mabilioni ya pesa ambayo inauma sana Amerika roho na Israel vile watapata hizo vitu. Kwa sababu China tayari, kama ulisikia mzozo ya Amerika na China ilikuweko tu kwa sababu ya hiyo tu mambo ya rare minerals. Hizo minerals Amerika inahitaji kufa na kupona. Sasa kwa leo ni hayo tu, tusidi kuangalia hii vita itatufikisha wapi, hii vita ya Iran na mataifa zingine. Leo ni hayo tu, ni mimi Papa Idewa.